Iko wapi? Pesa yangu iko wapi, mam?
Ni nini?
Msipigane, msipigane.
No.
Nimeshinda
Sasa ninamtaka nimpate at least anielezee hizo mambo because mi by the way nimeteseka, acha nikwambie, hii Nairobi nimeteseka.
Huyo namvuta anakuja tu.
Hata ndio.
Nikikupigia simu, mbona ushiki
Pesa yangu iko wapi?
Usimpige,
simu?
Msipigane.
usimpige.
Hebu
Usimpige.
Mam, mbona wewe ushiki simu zangu kutoka date 11?
nakupigia simu ushiki kwa nini? Nani anapiga? Ni mimi nimekupigia.
Amekupigia simu?
Hajanipigia simu. Angalia simu yangu, ndio hii simu yangu, ndio namba yake, angalia.
Nimempigia mara
Date 11 ndio siku ya mwisho nilimpigia simu.
Hakuna call iko hapo.
Hakuna call umepiga. Ma,
nimekupigia simu mara nyingi.
Hakuna call umepiga.
mimi
Umedelete.
Madhe.
nimedelete aje?
Umedelete.
Amedelete wapi?
Nimedelete aje?
Umedelete.
Nimedelete aje, mam?
Si ni mimi nakwambia
Na kwa nini hukumwendea airport?
Mbona haukuniendea? Jibu hiyo swali. Mam, shwari, ninakutumia miaka 6 nimekutumia pesa.
Mbona hukumwendea airport?
Ninafika airport haunikujii.
wewe unajua nimekulea wewe. Unaniongeleshaje?
Usiniambie mambo ya kunilea, usiniambie mambo ya kunilea by the way.
Unaniongeleshaje? Sikiza vizuri. Siwezi kukulea na unipoint wewe.
Usiniambie mambo mi sikukutuma unilee. Sikukutuma unilee.
Nakueleza vizuri.
Pesa yangu iko wapi, mam?
Unajua kulelewa ni nini wewe? Ni nini?
Acha kuniambia mambo ya kunilea.
Ndakutandika?
Madhe, Madhe.
Mam, acha nikwambie.
Ndakutandika.
Umesema ulimpigia?
Kwa nini hukumwendea airport?
Nimempigia simu mara nyingi.
Hebu nionyeshe mkono.
Director, sema nini? Kwa sawa.
Hebu nionyeshe mkono. Hebu leta.
Huyu ni mtoto
Aya,
Daktari, kwanza
nimelea.
sawa.
mwekee hiyo kitu tumsikie vile anaongea.
Si umesema
Mtoto wangu, unalea mtoto na anakupoint. Ndakutandika.
Mam, lakini
Kwa nini hukumkujia
Ndakutandika.
hebu acha nikuweke.
airport?
Aya, Madhe.
Eh.
Umesema ulimpigia simu. Hebu nionyeshe mkono.
Nimempigia simu. Mkono wangu, mkono.
Leta. Kama kushika simu yake ndio ushiki. Alikupigia simu tarehe 20, tarehe 11.
11 nikishuka airport.
Date 11 alikupigia simu. Na unasema unampigianga simu. Unampigianga simu siku gani?
Mimi ndiye upiga simu, yeye ndiye ashiki simu. Ana kiburi sana.
Umpigiangi simu.
Sijui watoto wanakuwa wanaanza kuwa na kiburi.
Yeye ndiye alikupigia simu. Yeye mwenyewe ndiye alikupigia simu.
Alielea mwingine, yeye amenilea, ni mimi nimemlea. Unamjua vizuri kuniliko?
Madhe, sikiza.
Unamjua mzuri kuliko mimi.
Ni mtoto wako.
Mam, ni wewe umenilea lakini haukunifanyia vibaya.
Wacha kunipoint. Nimekwambia usinipoint.
Haukunifanyia vizuri.
Sawa, si ni mtoto wako?
Ndakutandika.
Ah, nimeacha kupoint basi, lakini hukunifanyia vizuri.
Madhe, si ni mtoto wako? Si ni mtoto wako?
Ni mtoto wangu.
Mbona ulikataa kushika simu zake bila alikuja?
Mtu ushampigia simu yeye kwanza kushika zake. Kwa nini ushike zake?
Kwa nini hukumwendea airport when she was calling you?
Madhe, mbona hukumwendea airport?
Cause I had already called her, she doesn't take my calls. Why should I pick her calls too?
Mam, tuliongea hadi dakika ya mwisho, nikakwambia ninashuka.
Akuje. Kiburi ndio inifanye nikasirike na yeye.
Madhe, hiyo ni uongo.
Alafu ukakataa kunikujia. Haujashika simu zangu tangu hiyo siku.
Unajua nyumbani zangu ulikuwa unashika.
Unajua ninalala wapi?
Kwa hivyo wewe unataka nishike zako na wewe zangu ushiki.
Wewe unajua ninalala wapi? Unajua ninakula nini? Sasa sina hata shilingi moja.
Pesa zinakupa kiburi. Huna pesa aje?
Pesa gani?
Ndio sababu nilikuwa nakupigia.
Pesa zote nimekumwagia wewe.
Umenimwagia sikatai, lakini sasa mbona ushiki simu zangu?
Mam. Simu zako ni gani sijashika?
Hebu tuonyeshe na simu yako kama umempigia.
Hebu onyeshe.
Prove it. Because you seem to be a liar.
Mwachange kutaka evidence ya mtoto na mamake.
Hapana, onyesha hiyo video.
Evidence ya mtoto na mamake mwachange kutaka saa yote.
Kwanza hata si
Kama mlinipigia simu, waonyeshe simu yako. Si mimi nimeonyesha simu yangu.
tulikuwa tumesema alidelete.
Wewe nionyeshe, waonyeshe.
Wewe tuonyeshe yako.
Hata simu nimeacha, sijabeba simu.
Sikieni. Sikieni.
Mama ni mwongo, daktari.
Mwongo kwa nini?
Madhe.
Huu mtoto nimelea. Leo ndio nimekuwa mwongo.
You seem to be a liar.
Kunilea si shida.
I don't lie.
Mbona unifanyie hivyo?
Nakupenda sana. Na unajua vizuri nakupenda sana.
Haunipendi, haunipendi. Hiyo
Kama sikupenda, ulikuwa kiasi gani nikikuchukua?
nilikuwa mdogo, ni kweli nilikuwa mdogo.
Sasa ni nini?
Sawa basi tufanye hivi. Kuna jambo nataka nijue vizuri. Si mtoto wako umemlea.
Nimemlea.
Sasa nataka tukae chini unielezee. Ulimpata wapi na ulimlea aje, alienda aje na vitu zake zikoaje? Nataka kujua everything.
Huyu ni nani? Mbona unataka kujua mambo yangu yote na mtoto wangu?
Twende tukae chini.
Huu ni nani? You want to you pretend you are, why are you pretending like you don't know daktari na ujuzi mlikuwa na yeye?
Sasa unajifanya unijui?
Huyu ni mama wa aina gani lakini muongo?
Kuja tukae chini.
Kaa hapo.
Kaa chini madhe.
Hey, my lord, mimi hata sijui kama hii meeting tutawezana.
Kaa chini. Mtawezana.
Si mnasikia imeanza na mambo?
Kama niko hapa itawezekana.
Hii.
Itawezekana. Kama niko hapa usijali. Sawa? Kama niko hapa usijali.
Sawa sawa.
Yes.
Hii ni kitu kidogo.
Sana. Madhe, nataka tu kuuliza tu swali simple. Umesema huyu ni nani?
Mtoto wangu.
Mtoto wako. Vile alikuwanga nje, alikuwa anakusaidia?
Sana.
Alikuwa anakusaidia. Alikuwa anatumia pesa.
Pesa amenitumia vizuri. Hatujasumbuana.
Madhe, naona hapa kuna nyumba ambayo ulimtumia picha ulikuwa unajenga.
Yeah.
Hiyo nyumba iko.
Nyumba iko.
Nyumba yenyewe inatoshanaje, mama?
Ni
Ile nyumba yenyewe iko inatoshanaje?
nyumba kubwa.
Ni yenye ulikuwa unanitumia picha zake?
Picha si nimekutumia?
Umenitumia picha? Okay.
Madhe, hizi pikipiki tano yenye naona ziko.
Si uliona? Nini hizo?
Hizi mapikipiki.
5. 3, si 5.
Mbili zilienda wapi?
Mbili hatukununua cash, tulichukua na loan.
Hebu muonyeshe hiyo nyumba.
Halafu
Hebu muonyeshe hiyo nyumba. I want to confirm hiyo nyumba ameulizwa ndio hiyo iko ama ni gani?
tukienda kwa hii nyumba tutaipata ikiwa hivi mama?
Ni hii nyumba?
Ndio hii.
Ndio hiyo?
Iko hivyo.
Umemjengea?
Haya.
Umeijenga wapi?
Panaitwaje? Najua kuna huyu rafiki yangu mwenye udili na kujenga manyumba.
Kwa nini una guess?
Yeye ndiye
Mam, si hiyo ndio nyumba yenye unafaa kuwa ulikuwa unakaa? Haujui mahali ulikuwa unakaa?
Tulikuwa tunajenga kwanza. Kuna pale tulikuwa tunaishi. Lakini sasa hii yetu ilikuwa bado haijaisha.
Aya, Madhe.
Wakipaka rangi nyumba huwezi kaa ndani ikipakwa rangi.
Okay.
Sasa Madhe nikuulize. Huyu mtoto wako ulimtoa wapi? Ulimzaa?
Ni mtoto wangu wa kulea.
Ulimpata wapi?
Nilimpata akiteseka tu.
Wapi?
Na mimi nikaanza nikamchukua. Nikaishi naye kama mtoto wangu.
Ukaishi naye kama mtoto wako. Sasa vile alitoka hapa akaenda huko nje, alikuwa umesema alikuwa anakusaidia vizuri tena alikuwa anakutumia pesa.
Amenitunza. Hiyo nayo siwezi lalamika.
Na vile alikuwa anarudi, mbona hukuenda kumchukua kwa airport?
Wakati huo nimekuwa nikimpigia simu, naona hataki kushika simu zangu.
Sema ukweli.
Ni ukweli.
Madhe, hatuko hapa kwa agi na unajua kitu nitakufanyia nikikasirika.
Sasa nakueleza ukweli.
Ama leo ndio umeniona? Leo ndio umeniona?
Si nakueleza ukweli tena.
Ndio nakuuliza, leo ndio umeniona?
Mbona wewe hutaki kusikia ile?
Unataka kunidanganya?
Kuna lingine kama si hiyo. Ama amewaambia kitu kingine.
Mama, si useme ukweli yake.
Niambie kile amekwambia.
Hatujaona message ukimpigia.
Nimekwambia nimesahau simu.
Umesahau aje simu? Na pengine hata hiyo siku hata afadhali useme ulisahau hiyo siku simu nikikuja.
Nilikuwa Pana, nilijua tu utakuja.
Ona, kama issue, Madhe umesema umesahau simu. Iko kwa simu.
Nini hiyo?
Umesema kila kitu iko kwa simu. Message.
Hata hizo za kumpigia tu iko kwa simu.
Si umesahau kwa nyumba? Sasa naweza leta simu.
Tutumane.
Sio kutumana.
Simu yako naweza ileta hapa.
Naleta simu hapa. Sawa. Si ni simu tu. Si kila kitu iko kwa simu. Wacha nilete hiyo simu.
Amesema kila kitu kwa simu.
Unataka nini sasa ile siwezi kukuambia?
Wacha nilete simu. Wacha nilete hiyo simu.
Mama, afadhali uongee ukweli.
Ukweli gani? Mbona inakuwa mama?
Arigiding. Usistuke. Hizi ni vitu zinafanyika. Na mimi ndio nazifanya kama daktari wa umma. Sasa mama alisema alisahau simu kwa nyumba. Mama, si hii ndio simu yako yenye ulisahau kwa nyumba? Sasa hebu weka, nionyeshe, nataka kuonyeshe hiyo. Sisi pia nataka kuonyesha hizo message uangalie hizo anasema alikuwa anapigia msichana wake. Si ujanja ilikuwa ni simu. Simu nimeleta. Sasa nataka kuonyeshane hiyo.
Tunaona vile missed calls zote hashiki. Unaziona? Nimwambia anasema simpigii.
Daktari, hii namba ni yako?
Mam, huna namba yangu?
Madhe.
Hii namba mbona unanidanganya?
Mam,
Madhe, usifanye.
Hii si namba yako.
Madhe.
hiyo si namba yangu.
Madhe. Utasema ukweli.
Namba yenye nilikuwa nakupigia nayo si hiyo.
Madhe, utasema ukweli au unataka nikufanyie? Unajua vile nafanyianga watu. Unataka ni react vibaya ama unataka kusema ukweli? Huh?
Lakini hata kama mam, hizo siku zote haujui hata nimekaa wapi, haujui ninakula nini, nilikuja na haukunitafuta.
Sasa ni nini wewe? Aliyekasirikia mwingine ni nani? Mtoto ndio utafuta mama ama mama ndio utafuta
Madhe,
Mimi nilikutafuta nikiwa airport.
mtoto?
Niachie mama yako, nataka sema ukweli.
Ah.
Madhe, utaongea ama utaongea? Utamwambia mtoto wako ukweli? Eh?
Unajua we are not here to beg you.
Madhe, utamwambia ukweli?
Nimemwambia.
Utamwambia ni nini inaendelea? Utamwambia nini inaendelea?
Nishamwambia kila kitu. Kuna kingine?
I command you to talk now. Harigiding!
Kai.
Nini umefanya?
Nataka Madhe aongee.
Oi.
Uko sawa?
Sema ukweli.
Daktari na wewe, mbona unanitia aibu?
Si aibu, mimi sikutia aibu. Nataka uongee.
Sasa ataelewa aje hii maneno?
Mimi sikutia aibu.
Unaona?
Nisamehe.
Akusamee umefanya nini?
Nisamehe nikueleze, nisamehe. Wacha nimueleze.
Amefanya nini anakusamea?
Nieleze kwanza.
Lazima ajue kitu anakusamea.
Kuna mahali palienda vibaya.
Mam.
Ni kama nilidanganywa.
Na nani?
Kuna huyu mama mwenye ukituma pesa nilikuwa nampatia atujengee nyumba.
Kai. Oh, Jesus. Aha.
Pesa nimemtumia. Nimeenda kwanza alipotea, lakini nilimtafuta nikampata.
Na nyumba ulikuwa unatuma?
We, nyumba yenyewe ni kama haijaianza mahali na pesa imeenda.
Haki mama. Kai. Mimi nishike juu sasa mimi nitaisha. Kai. Mom!
Ni rafiki yangu na anajengangia watu majumba sana, anajenga nyumba nyingi.
Mom, shwari. Mimi pesa zangu nilikuwa nakutumia, unatumia beshte yako.
Amedevelop hiyo. Aki sijui, nisamee, nisamee. Ni rafiki yangu, ni mtu unajua, unamjua.
Rafiki yako mgani? Mgani? Aki ungeniambia hautaweza, ungeniambia hautaweza niache kutumia pesa mama. Sasa ninaanza wapi saa hii?
Unajua amejengea watu wengi, sikujua kama atanichezea ama itaendaje. Sikujua.
Kai.
Nisamee tu.
Sasa madhe, hiyo unaona sasa unasema ukweli.
Nisamee.
Daktari huyo anasema ukweli?
Madhe, nimekuambia penye umefika hapa ni ngumu. Na wenye una deal nao ni watu wa kusaidia watu na tena watu wa kusema ukweli. So na huyu aliona vile ulikuwa unamfanya ndio maana amekuja hapa. Kukuja yake ni kutuona. Ndio maana amefika hapa. Sasa kama unasema, so umesema ni mama ndiye alichukua. Sasa zile ilikuwa ni simu, alikuwa anakupigia simu, si ndio? Sasa hizi sasa nani mama? Unaona kuleta huyo mama hapa ndio ngumu. Huyo mama yuko wapi saa hizi?
Ako na huko.
Madhibu, fanya mkono yako hivi. Nikuulize, huyu mama amepita kwa yule mama. Nilikwambianga kuna kitu yenye hao mama wanafanyanga. Wakigunduanga kitu moja unafuata mali yao, mali yako wanakuua.
Yeah, uliniambia.
Kwa
Daktari,
Ati?
target. Yes.
sijasikia hapa unajua. Na nauliza kwa mara nyingine.
Umesema?
Pesa ulipeleka wapi? That is what we want. Pesa ziko wapi? Na kwa nini huku unachukua simu yake? Ni ukweli ulimpigia simu?
Simu nilimpigia. Na ikafika mahali nikaachana na yeye, hata yeye hakushika yangu. Sasa mbona alikuwa nipigie?
Lakini hizo namba si zangu, ulikuwa unapiga namba si yangu aje?
Sasa mimi na namba, na hiyo ndio namba tulikuwa tunaongea, ndajuaje?
Na hujaisave hata.
Hey, namba hata hajasave, hata hujui ilitoka wapi.
Madhe. Madhe.
Niligundua hii mambo.
Madhe. Umesema ulipiga simu. Ulipiga nani simu?
Unajua aibu ikikupata hata wewe unakosa vile utaambia mtoto wako.
Ndio nimekuuliza swali. Umesema ulipigia nani simu?
Tangu akuje sijampigia simu. Yeye amenipigia lakini aibu ilifanya nisishike simu zake. Nilikuwa naogopa nitamface namna gani.
Hiyo ndio kitu ulikuwa unaogopa. Umesikia? Lakini saa zile alikuwa anasema alikuwa anakufanyia nini?
Hakuna kitu si, hata hakuwa anafanya kazi.
Alafu madhe, nikuulize swali.
Niambie.
Mbona ulipita kwenda kuona ule mama?
Unajua yeye alikuwa ameniambia hata na nyumba zingine anajenga, mtu akitaka ananunua ikiwa ready. Nilikuwa najaribu kama atatupea moja ya hizo, pesa yetu isikue imepotea. Hivyo ndio alikuwa ananiambia twende tuone. Lakini nikakuta ni ka one bedroom.
Sasa hiyo ndio kitu yenye
Nyumba yetu ilikuwa inafaa kuwa nyumba ya over 3 bedroom.
Sasa hiyo ndio kitu imefanya. Nilikwambia nyumba ni ya Umesema sasa anasema aje?
One bedroom. Amadhe amesema ni ya one bedroom.
Sasa imekuwaje ndio uliamua kupita ulienda kumuona?
Nilimuona. Lakini nimekuta hata hizo ananiambia amejenga za kununua ikiwa ready. Hakuna.
Mabe,
Naam.
kukusaidia itakuwa ni ngumu. Lakini bora tu hizo vitu tunataka kuzipata. Kwa Sheria ni ngumu, lakini bora hizo vitu tunataka kuzipata saa hii, hizo mali tunataka. Sasa huyo mama ambaye wanasema nitamleta hapa yeye mwenyewe. Huyo mama mimi nitamleta hapa. Sawa?
Eh.
Yes. Juu nasema mara sijui imekuwa hivi, mara sijui imekuwa hivi, nitamleta hapa. Na kuna kitu nimesema usisahau, nimekuambia hao watu wakionanga unafuata mali,
Wana plan kukumaliza.
wana plan kukumaliza.
Hatuwezi, huyu ni mtoto wangu.
Lakini mam, kama umenifanyia hivyo, vile umenifanyia hivyo, ni nini ndio huwezi nifanyia?
Nimemlea. Si mimi, nielewe, nilikwambia sio mimi.
Ni nani?
Ni gani ndio umebakisha?
Umeona rafiki yangu ndiye ameniitia kwa haya, sio mimi.
Hii ni kama umeniua half.
Hapana, nielewe. Hii ni rafiki, kutrust rafiki imenifikisha hapa.
Sasa Madhi, nikuulize swali. Rafiki yako ndiye alikwambia utume pesa?
Nimtumie. Si alikuwa ananipea manyumba, ananionyesha vile anaendelea kudevelop. Kumbe ananipigia tu nyumba za wenyewe. Hata nimuuliza ni wapi.
Lakini mbona we haukuwahi enda huko kumuuliza nyumba ni gani?
Hizi vitu ambaye
Nikienda ninapelekwa nyumba iko huku.
nataka nikuulize tu swali.
Niambie.
Hii mambo ambayo unasema saa hizi, Nikimleta hapa utasema hivyo kama anasikia?
Nitasema hivyo.
Lakini mam, nakumbuka kuna siku ulinipigia picha na ukanipigia picha Baba Mwende akijenga hiyo nyumba.
Simuogopi.
Na Baba Mwende alikuwa beshte yetu.
Alikuwa anajengea wengine. Huyu alikuwa ashaongelesha Baba Mwende.
Mi hata nilikuwa nimefurahia sana ati kuona umepea Baba Mwende kazi, anajua kazi yenye anafanya.
Nilikuwa najua nakoniwa mimi.
Mungu wangu.
Kuna watu wabaya hapa nje. Ukimuita rafiki.
Na hata wewe ni mbaya. Hao ni wabaya na pia wewe si mzuri.
Mimi sina ubaya. Ningefanya aje? Ningejuaje na ni rafiki yako? Unajua kuna rafiki huwezi mtrust na kukona.
Rafiki yako unamtrust na pesa?
Sasa
Sasa hata ukipelekwa mpaka kwa mjengo utakosa kuamini.
Mam.
Dakika ya mwisho ndio unakuta umeoshwa.
Lakini mam, tulikuwa na deal. Ilikuwa ununue shamba Kangundo.
Yeah.
Ujenge. So hii yenye ulikuwa unaenda kununua nyumba yenye imejengwa ilikuwa deal gani?
Hata si nyumba. Tulijenga nyumba, tulinunua plot mahali, tukaona tukijenga unaishi chini juu, tutakuja mwisho tutajenga hata upate rentals. Idea yangu ilikuwa hiyo. Nijenge ketu na bado upate mahali ya kupata hata tupesa twetu.
Sasa uko na title hiyo shamba? Daktari, mimi nimeisha. Mimi nimeisha. Mam, hadi title haiko.
mamako usijali, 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 usijali.
God.
Ukitaka kusikia hizi stori za mama yako ni ya uongo. Sema sema alinunua. Title iko wapi kama alinunua shamba? Nyumba yenye iko nimekuambia ni ya one bedroom. Hiyo ndio nyumba yenye iko. Ile ambaye hizi story mama yako anakuambia hizi story za jaba zote.
Zote ni uongo.
Hizi story za uongo.
Oh my God.
Nyumba yenye iko pale ni nyumba ya one bedroom. Hiyo ndio mama yako aliona. Hizi pesa zote alikuwa ameharibu na kufunga biashara ndogo ndogo.
Mam.
Hizo ndio venye ziko.
Na kila siku ananiambia stories za chama, za chama, za chama. Mimi namwambia hii chama mam itakuja kuzotesha. Vile watu wa Nairobi wanafanyia nanga, hii chama itakuja kutufanyia majambo. Sasa ona, kumbe hata si chama, ni marafiki zake ndio ilikuwa wakule pesa yangu.
Wacha tu huyo rafiki yake nataka kumuita hapa akuje. Wacha rafiki yake akuje tu hapa, akuje kwanza.
Okay.
Wacha rafiki yake akuje hapa. Arigiding.